Naam, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo nipo na Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akitaka kuchakata na kuchambua ipasavyo kabisa mechi ya Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club. Bwana Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri tuntu, mimi niko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Hakika.
Bonjour.
Safi. Bonjour. Eh? Bonjour.
Unaenzi Kiswahili chetu. Mambo mazuri lakini.
Yeah.
Bwana Ramadhani MBWADUKE, nimekuita hapa kwa maana ajili ya kuzungumza na wewe hususan katika mambo ya football. Utupe zile small small details ambazo wewe uko nazo. Jana Simba Sports Club wamecheza dhidi ya Gaborone United. Mechi kwa kweli wadau na wa michezo, kwa maana baadhi ya mashabiki wanadai, wanasema ya kwamba Simba jana walicheza hovyo kweli kweli. Nikasema nikuite sasa utuambie, ufafanue kiutaalamu, ni kweli Simba walicheza hovyo?
Kwa maoni yangu sidhani hayo maneno nayotumia wamecheza hovyo kwenye, tunaweza kusema huo ni mughallab, ni udamisi, wamepitiliza. Lakini cha msingi kufahamu na kuwakumbusha kabla sijaeleza zaidi ni kwamba mechi ilikuwa ni ya nini? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatua ipi? Hatua za awali kuwania kufuzu kwa hatua ya pili ya kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa lugha nyingine ni mtoano. Mechi za mtoano wakubwa hucheza vile walivyocheza Simba wakiwa ugenini. Kwa maana kwamba unahitaji matokeo ya kukupeleka katika hatua inayofuata. Yule mpenzi wa pira sambusa, pira biriani, pira sijui nini, hapana. Kwenye michuano hii, kwenye mtoano, huwa msingi wake ni kupata matokeo. Kwa mfano, wakati mwingine wakubwa sio tu ushindi, anaweza kapambana na wewe ugenini akapata tu sare ya mabao 1-1, 2-2. Anajua akienda kwake, kwa kanuni za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwenye michuano yake inapokuja swala la mtoano, goli la ugenini lina nafasi yake. Kwa hiyo wakubwa huwa wakati mwingine anaweza akacheza kwako kama hataki, akapata 1-1, akapata 2-2, halafu akija nyumbani kwake pia hatumii nguvu nyingi, anaweza akapata 0-0, anasonga mbele, au akakufunga 1-0, 2-1, sawa. Kwa lugha nyingine, wakubwa wanapocheza ugenini hatua ya mtoano, vile walivyocheza Simba ndivyo hucheza. Anayefuatilia vizuri mpira wa miguu afuatilie timu kama Esperance de Tunis kwenye hatua hizi za awali wanachezaje ugenini.
Kwa inakuwa ni mkakati maalum.
Ndio, lazima ucheze kimkakati. Wafuatilie Al Ahly, wafuatilie Mamelodi Sundowns. Hatua za awali kwa nia kufuzu hatua ya makundi ugenini ndivyo ucheza. Yaani usitarajie kwenye michuano hii, na sio tu kwa sababu ya hatua hii, hata zinazofuata kwenye mtoano huwa zinachezwa kimkakati zaidi. Matokeo ndio jambo la msingi. Ukitaka kupima timu imecheza vizuri au vibaya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa hatua za mtoano kama hii, hatua za mtoano raundi ya pili kwenye makundi labda, lakini kwenye robo finali, nusu finali, finali watu hucheza kimkakati zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakuta sema mwenyewe pira gimbi, pira hovyo, mwisho wa siku vyovyote babuba lakini anapata matokeo.
Mpira makapikapi. Ndio. Ndio.
Hilo ndio la msingi kabla sijaeleza zaidi. Na mifano iko mingi, wanaofuatilia vizuri wanajua. Unaweza ukaenda ukaupiga mpira mwingi alafu ukadhurika, haikusaidii chochote.
Ndio.
Kinachotakiwa ni matokeo. Hapa nimetanguliza kama Bashraf. Lakini kimsingi kwenye mechi hii Simba walicheza dhidi ya nani? Gaborone United. Wekundu wa Gaborone. Wale nao wana character, tabia kama za Simba. Kuanzia nembo, kwa maana rangi ya nembo yao, jezi na AKA yao, wanajiita wekundu wa Gaborone kabisa.
Kwa hiyo wamekutana na wekundu wawili jana.
Lakini Gaborone United ndio mabingwa wa ligi kuu ya Botswana msimu uliomalizika. Ligi kuu ya Botswana ni ligi namba 16 kwa bora barani Afrika. Wamaliza akiwa mabingwa, wana pointi 66, wanaofuatia pointi 60. Ndio timu ambayo imetoa mfungaji bora katika ligi kuu ya Botswana iliyomalizika, yule anaitwa Tatayaone Kamanyane.
Unaweza wakata ulimi kufanya masiara majina yao.
Hakika ni wa Botswana wa makilikili, si unajua?
Ndio, ndio.
Amefunga mabao 15, yeye ni top scorer pamoja na Jean Luamba. Kwenye mechi alikuwepo uwanjani. Lakini kwenye msimu huu unaoendelea, anayeongoza kwa mabao anaitwa Mpo Kagaswane. Ana mabao 3 kwa sababu Gaborone United kwenye msimu huu wao wamecheza mechi 4. Timu nyingine kama Township Rollers wamecheza mechi 6, wanaongoza ligi na pointi 13. Wao wamecheza mechi 4 na pointi 10, wako nafasi ya 5 kwa sababu ndio pekee katika zile kwa juu aliocheza mechi chache. Wengine wamecheza mechi 6, 5. Wamefunga mabao 10, wameruhusu mabao 2. Wana safu imara ya ulinzi, wanafunga sana. Ni timu ya pili kwenye msimamo kwa kufunga mabao mengi. Baada ya mwingine mabao 13, anafuatia ni pamoja nao wenye mabao 10. Kwenye yale mabao 10, mawili yamefungwa na huyu Tatayaone Kamanyane, Matatu yamefungwa na Mpo Kagaswane.
Mm.
Kagaswane alikuwepo. Kuna mawili yamefungwa na Ramwagi Ompile alikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo sio timu nyepesi nyepesi. Kocha wao ni Mbulgaria, Dimitar Pantev.
Mm.
Maandalizi yao kuelekea mechi hii walipania makubwa, lakini wamekwenda Simba pale, watu wanachukulia poa kwa sababu ni Gaborone United, kwenye makaratasi wanajua Simba itashinda kirahisi. Hapana, wako vizuri. Yaani usikariri majina, watu walikuwa na matokeo mfukoni.
Mm.
Gaborone United wako vizuri, namna walivyokuwa wanapitisha mipira, Simba wasingecheza kimkakati, huenda wasingepata matokeo haya, kwa sababu yes, sio timu nyepesi, kwa sababu unaona jinsi wanavyocheza.
Ndio. Ndio nazungumza mengine sasa hivi.
Simba walichofanikiwa katika mechi hii, nazungumzia kwa ujumla, walitambua nyakati zipi za wao wamiliki zaidi mpira, nyakati zipi wawe timu ya pili wabaki kwenye eneo lao kuzuia ili wasiletewe madhara.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wakati walikuwa wanafanya ile wanaita game management, kudhibiti mchezo, uchezo mnavyotaka nyinyi kwa ajili ya kula muda uishe, muondoke na matokeo.
Ndio.
Tofauti na vile unavyoona kwenye makaratasi, Gaborone United asiyeona mechi anaweza kasema mengi, lakini sio timu nyepesi, wazuri. Simba wanaongoza 1-0, naamini hata katika mechi ya marudiano Simba wataongeza umakini zaidi, kwa sababu wanajua mechi hii haijaisha, wale jamaa ni wazuri. Lakini kuna jambo lingine, mambo mengine ya wachezaji binafsi. Kwa mfano, Simba imeanza tu hata dakika moja haijatimia, kwenye sekunde za 40 hivi walipata nafasi ya kufunga bao.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, kwenye kikosi mbele kulikuwa na Selemani Mwalimu, alikuwepo Neo Maema, walikuwa kwenye nafasi nzuri.
Ndio. Ndio.
Jashaua akalazimisha kutaka afungie, akapiga nje. Zile unazungumza mfano timu, maana unazungumza timu unazungumza kocha.
Ndio.
Anahusika vipi hapo wakati nafasi imepatikana mtu anapiga nje?
Ndio. Kwa maana yake kocha hapo hahusiki kabisa.
Kwenye hilo ukiona timu imefika kwenye final third, eneo la mwisho, halafu mpira uwekwe wavuni, kocha unakuwa unamuonea. Ila kama timu haifiki, muda wote wao ni kushikilia bomba, hapa kocha anahusika.
Ndio.
Lakini ukiona timu inafika eneo la mwisho inatengeneza nafasi, mwenye kufunga goli ni mtu mmoja mwenye nafasi anaipata. Anaweza kawa mshambuliaji, anaweza kawa kiungo, anaweza kawa beki.
Ndio.
Lakini azie timu inakuwa imefika kwenye eneo la mwisho ambalo ndio lengo mama. La 5-2, lengo ni kufika kwenye eneo la mwisho ili mdhuru mpinzani. Mipira mirefu inapigwa ya direct ya moja kwa moja, lengo kwenda kumdhuru mpinzani.
Ndio.
Sasa mnapofika kwenye eneo la mwisho, maana yake kocha kafanikiwa. Kazi ya kuweka mpira wavuni sasa sio kocha, ni mchezaji mmoja aliyepata huo mpira. Kuna washambuliaji, lakini kwa mpira wa kisasa anaweza kawa beki yuko pale, anaweza kawa kiungo ambaye yeye sasa ndo anakuwa mbebe dhamana dhima ya kuweka mpira wavuni. Asipoweka wavuni, ukimlaumu kocha unamuonea, kwa sababu timu inafika. Sio, unaelewa vizuri?
Mm. Ndio, ndio.
Kingine, benchi la ufundi la Simba chini ya FADLU Davids yanaweza kasemwa mengi hivi sasa, lakini kwenye muundo wake kwenye timu kuna baadhi ya wachezaji watu walizoea kuwaona, wasipoona nao pia maneno yanakuwa mengi, lakini wote wale ni wachezaji wa Simba.
Mm.
Kwenye kikosi chake mwalimu tunakumbuka vizuri alianza na Kamara kwenye mabeki wa pembeni, alianza na Anthony Mligo, mechi yake ya kwanza tangu azaliwe ya ligi ya mabingwa barani Afrika, beki tatu.
Mm. Mm. Mm.
Kijana huyu ndo kwanza juzi juzi katimiza miaka 18, wamemtoa Namungo kacheza beki tatu, kulia Kapombe tunakumbuka vizuri, mzoefu.
Mm. Ndio.
Lakini katikati Rushine Rock, Chamou Karaboue, katika kuhakikisha wanakuwa imara. Wakati mwingine wakizuia wanaungana na Kipao Kamara, anatoka anakuwa sehemu ya mabeki sababu ni mzuri kabisa.
Anao huo uwezo.
Viungo wawili wa ukabaji katika mechi hii tunakumbuka amecheza Nabi Kamara pamoja na Alassane Maodo Kanta.
Mm.
Watatu wa juu sasa kuna mabadiliko kidogo. Kulikuwa na Mpanzu, sawa?
Ndio.
Alikuwa Jashaua, alianza na Neo Maema. Kwa kuna majina yaliyozoeleka kama Kibu Dennis Prosper hakuanza.
Na wenyewe wanasema bado Kibu kuna pengo lake, walisema hivyo kwenye baadhi ya comment.
Yawezekana, lakini mwalimu hupanga wachezaji na ana uhuru huo kulingana na mpango kazi wake wa mechi.
Mm. Ndio.
Pili, kile ambacho wachezaji wamemshawishi katika mazoezi, hayo ni ya msingi sana, kwa sababu vinginevyo basi kocha angekuwa na wachezaji 11 tu, wale wanaozidi kazi yao nini?
Ndio. Hakika, hakika.
Inaonyeshana.
Ndio.
Lakini tatu, wakati mwingine kocha anaweza akatanguliza silaha A akitegemea silaha B ije imalizie kazi. Yote inawezekana.
Ndio.
Kibu ni miongoni mwa wachezaji bora sana kikosini Simba, lakini maanishi atacheza kila mechi kila dakika, hapo utakuwa unaingilia uhuru wa kocha. Kimsingi tu mshambuliaji kinara alikuwa Selemani Mwalimu, nje kuna Steven Desse Mukwala, nje kuna Jonathan Sowah. Wote hao ni wachezaji wa Simba na mwalimu ameamua kulingana na mpango kazi wa mechi. Mwisho wa siku alikuja kufunga bao le, tunakumbuka vizuri. Bao dakika ya 6 limetokana na teamwork, ni kazi ya kitimu, kwa sababu tunakumbuka ni Jean Ahoua alipata mpira ulikuwa blocked, akaupata tena akatoa pasi kwa nani?
Kwa Maema. Maema pale sasa ndo akili ya mpira inakuja. Alihakikisha atoi mpira kwa haraka, badala yake alidelay kidogo. Kuchelewa kwake maana yake kulivutia wachezaji takriban wawili wa Gaborone United kumwelekea yeye. Akamfanya Kapombe awe huru kwenye upande wa kulia, ambaye kwa sababu amefanyia kazi mazoezini kwa mwenendo wa namna ile wa mpira, Kapombe alifika kwa usahihi, kapewa mpira akapiga cross, na hakupiga cross mradi kupiga, aliangalia.
Ndio.
Kuna Selemani Mwalimu amewadrag, amewavuta mabeki wawili kuelekea langoni kwao Gaborone United.
Ndio.
Matokeo yake naye wakaacha nafasi wazi ambayo Selemani Mwalimu alifika kama late arrival, mtu wa kufika kwa kuchelewa, akaunganisha moja kwa moja kwa kichwa, likaingia bao ambalo hapa nakumbushia tu kwa sababu sote tuliona.
Ndio, hakika hakika.
Lakini baada ya hapo Simba walimiliki mpira kadri palipostahili, lakini wale hawakuwa wamekaa tu eti wawe passive wanaangalia tu Simba wanamiliki mpira. Nao walikuwa active. Kuna kipindi nao wanamiliki mpira, wanafika eneo la Simba.
Ndio.
Uzuri wake Simba wakiungana na viungo wao pale wa ukabaji kina Alassane Maodo Kante na walinzi walijitahidi kuhakikisha wanadhibiti nafasi hatari walizokuwa wanajaribu kutengeneza Gaborone United.
Ndio.
Hata zile waliofanikiwa kufika, Kamara naye alizicheza. Of course kuna nafasi takriban mbili hivi za wazi ambazo nao walipoteza, mojawapo ilimkuta Tatayaone Kamanyane katika kipindi cha pili alipiga hewa. Kwa ufupi
Kwa maana tutegemee kwamba mchezo unaokuja sio mchezo wa kirahisi wa marejeano.
kabisa, uzuri tu ni kwamba kwa jicho langu sikubaliani na wengi wanaoponda. Simba imecheza kikubwa kwa maana kwamba ilitaka matokeo na wameyapata.
Ndio.
Mechi hizi, narudia tena, anayetumai kuona soka sambusa, soka biriani siku zikicheza sio tu Simba, hata wawakilishi wetu wengine katika michuano hii ya Afrika.
Ndio.
Namaanisha Watanzania wa jadi Yanga, namaanisha Azam kwenye kombe la shirikisho, Singida Black Stars, mipango ya walimu hao wazoefu, Florent Ibenge wa Azam, Miguel Gamondi wa Singida Black Stars, Romain Folz Yanga.
Ndio. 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 Singida, ndio.
Kama we ni mpenzi wa soka sambusa, soka biriani, zinapocheza kwenye hatua hizi za mtoano kwenda katika raundi inayofuata ya mtoano tena kwenda hatua ya makundi, usiangalie hizo mechi kwa sababu utasema mengi. Hakuna mpira wa kuvutia, haupo, sahau. Na sio tu kwa timu hizi.
Ndio.
Narudia tena, ukisikia Al Ahly wataanzia nani raundi inayofuata, Al Ahly na Mamelodi.
Ndio. Ndio.
Timu nyingine zote Esperance de Tunis, RS Berkane, usikie kuna Orlando Pirates. Kwenye hatua hizi, wewe kama mpenzi wa mpira soka sambusa, soka biriani, usijihusishe kabisa, achana nazo hizo mechi kwa sababu utakerwa. Mpira mbaya utaona kwa sababu hauvutii, watu wanacheza kwa malengo. Simba ndo manake, ndo michuano hii ilivyo.
La muhimu matokeo sasa.
Yaani bila kujali ni timu hiyo inaitwaje, labda iwe timu kibonde sio mzoefu, lakini timu kama Simba ambao ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, washacheza michuano ya CAF mfululizo mfululizo.
Ndio.
Break ya kwanza huwa ni robo finali tangu 2018-19.
Ndio.
Msimu uliomalizika wamecheza mpaka finali dhidi ya RS Berkane kombe la shirikisho.
Ndio. Kwa maana yake ni mikakati maalum ambayo kocha anakuja nayo.
Kabisa wana uzoefu. Sahau hili neno, narudia hii mara sita mara ngapi mpaka JM News TV watashangaa.
Ndio.
Msisitizo, wala usipoteze muda wako, wala usipoteze shughuli zako za kiuchumi katika mechi hizi za ligi ya mabingwa hatua ya mtoano, iwe inacheza Simba, iwe inacheza, umesikia anacheza Esperance, anacheza Ali, yeyote yule kwenye hatua za mtoano. Kama wewe ni mpenzi wa soka sambusa, soka biriani, acha kabisa, wewe subiri tu matokeo, kwa sababu hutashuhudia soka hilo. Watu wanacheza kimbinu sana, na hasa wanapokuwa ugenini, kuhakikisha wanasonga mbele kwa hatua inayofuata. Na nao ndio, lakini ukiniuliza wamecheza vizuri kulingana na mechi husika, binafsi yangu naona wamecheza vizuri kwa sababu mwisho wa siku wamepata matokeo. Michuano hii hatua za mtoano kama nilivyotoka kueleza ni matokeo. Simba kwa ugenini wamepata ushindi wa goli 1-0, nyumbani maana yake wamerahisisha kazi, washindwe wenyewe. Mechi haijaisha, lakini wanaweza katoa bari draw bila bila, watakwenda mbele.
Ndio.
Wakipata ushindi wowote 1-0, 2-1, watakwenda mbele. Gaborone United, narudia tena, mechi haijaisha. Simba wakichukulia poa, wakifunga bao zaidi ya moja alafu wakashinda hiyo mechi, wao ndo wanasonga mbele. Yaani wakishinda 2-1 kwa mfano, mechi itakuwa 2-2, faida bao la ugenini watakuwa wamefunga mengi mawili, wakati Simba kule wamefunga goli moja, watakwama. Wakishinda wale 3-2, kwa ufupi, wale ili wasonge mbele moja kwa moja lazima washinde kwa matokeo ya zaidi ya bao moja. 2-0, 2-1, 3-1, 3-2, vyovyote vile lizidi bao moja. Wakishinda nao 1-0 wataenda mikwaju ya penalty. Kwa hiyo narudia tena, binafsi naona Simba wamecheza vizuri kulingana na mahitaji ya mechi, lakini Mpira haukuwa unavutia, ulichezwa kimkakati zaidi, ulichezwa kimalengo, walicheza kikubwa. Walikuja kuingia baadaye kina Joshua Budo Mutale, Kibu Dennis Prosper, lakini kina Mzamiru Yassin, lakini kimsingi ni kwamba watakaporejea jijini Dar es Salaam, tahadhari tu ni kwamba waichukulie mechi hii kama bado haijaisha kabisa, kwa sababu na wenyewe wanajua kiwango kilichoonyeshwa na Gaborone United.
Mzame.
Lakini pia tusisahau Simba walikwenda kucheza mechi ile tarehe 16 walicheza dabi ya Kariakoo. Ina maana ilipomalizika tu mechi mikakati ikaanza ya safari. Safari Angola ni za kuungaunga, wakati mwingine unaenda Ethiopia. Kwa hiyo hata ile training kujiandaa kwa ajili ya mchezo pia kwa vyovyote walipata kwa muda mfupi, ila hiyo haiwezi kawa sababu. Simba imeshazoea, ni wazee wa hizi kazi. Kwenye michuano hii ndio kitu cha kawaida, timu kubwa mnashiriki michuano mingi, ratiba inakuwa compact, imebanana. Ndio maana kuna wachezaji wengi wa kiwango bora, ndio maana mtakiwa muwe na kikosi kipana, haiwezi ikawa sababu akapata matokeo.
Hapo hapo. Simba ni wazee wa hizi kazi, wameenda kufanya kazi. Na wameenda
Hakika, kwa sababu wametumwa kazi, kufanya kazi, pata kazi.
na wamepata ya sasa.
Haikuwa rahisi kufanya kazi hapa.
Haikuwa rahisi hakika hakika hakika.
Yeah.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umeelezea vizuri sana na hakika mtazamaji wangu hatajutia kabisa kuhusu bando lake. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukrani jazila.
Imekaa vyema hiyo.
Hakika.